Na mimi naona watu wengine wanasema ati watu wa Mlima Kenya wamejenga super highway kule kwao, ati mbona hawakwenda kujenga kule Nandi, mbona hawakwenda kujenga kule Baruhiani? Kwani super highway inajengwa hiyo ovyo ovyo, ikajengwa mahali ya ng'ombe pale, ng'ombe siwe zinalala huko? Super highway inajengwa mahali ambapo kuna biashara, mahali ambapo kuna magari mengi itakuwa inapitana. Wao peleke super highway Turkana, utakuwa ni kiongozi aina gani? Hii mambo yote ndio tunaona Ruto aya, na wacheni nimwambie, GNC imesema Ruto anaenda, na GNC imesema itajenga hospitali, wasanunua kiwanja tayari. Ruto akubali asikubali, abomoe tuone. Kiwanja imenunuliwa na pesa watu wametoa, na ile hospitali itajengwa ni kubwa sana hata kushinda Kenyatta National Hospital, na utakuwa unachukua dawa bure, utatibiwa bure, x-ray ni bure. Hizo vitu vyote vitakuwa hospitali imesaidika. Tuone hii SHA ya Ruto itatibu watu gani? Huyu si kiongozi, ni muongo. Kwa hivyo kama wewe ikiwa akili zako bado ziko kwa Ruto na Raila, pole sana. Manake nafikiria kesho kutwa wewe utakuja kustuka. Na nikisema watu wa Kenya kwanza wale ambao wanatandika makatoni hapa waelewe kwamba 2027 waangalie ni mahali gani ambapo wanaweza kwenda, si huku. Ruto anakwambia tu utapewa nyumba, wewe unalala kwa makatoni hapa, hujui hapa mbele ati ukute umepewa nyumba pale self contained, umewekewa mtungi wa ngazi nani amesema hivyo? Si wewe ni mjinga? Si wewe mjinga tupu. Umpatie kura, eh? Hata Osoro ukipewa nyumba pale, ikifika siku hiyo na kueleza 2027 Ruto akisaingia vitu vyote nje, itakuwa inanyeshewa na mvua hapo. Unasema sijui Ruto ni ule ule, unakimbia kwa Ruto anakuambia hii hata sijui mambo yako, hata utamuona wapi? Kwa hivyo mimi ningiambia Wakenya, manake mumepewa siku nzuri muandikishe, na watu wa Mlima Kenya ndio wameongoza mpaka saa hii. Kwa nini siwe hapa Mombasa? Kwa nini siwe kule Turkana ama iwe mahali huko kwa Nandi? Alafu baadaye mkishindwa mnasema mmeibiwa. Na hii mambo ya kuibiwa mawajua tutamaliza sasa. Hii tutamaliza, manake sidhani kama baba saa hii kwa siasa sasa tumuondoe. Manake mambo ya wizi sasa imekwisha.